Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, insha Allah tunakamilisha dars hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 48. Tuliona vipi katika darsi ilipita, vipi nno Rasul sallallahu alaihi wasallam kataka kwenda Khaybar. Khaybar hii pahali Wayahudi wote walikutana pale. Fa kwa nini? Kwa sababu Wayahudi wao ndio sababu mashakili yote, wanafanya fitna, na wao pia ilikuwa sababu ya Ghazwat al-Khandaq, Ghazwat al-Ahzab. Wao ndio walikutanisha yale makabaili yote mpaka ikafika 10,000 kabila. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katayarisha jeshi, nilikwambieni 1400 min sahaba, na wote wale walishuhudia sulhi ya Hudaybiyah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka pia kuingia Khaybar katika shamal, north, kwa sababu subhanallah alikuwa hataki hawa Wayahud wakishindwa wakimbie waende Sham. Lana subhanallah Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kama yeye atashinda katika hii maaraka. Allah subhanahu wa ta'ala kampa kama ahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama yeye atashinda. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa amri kama hamna mtu awe mbele ya jeshi, iwe jeshi mstari mmoja kisha baada yake mstari, yani hamna mtu awe mbele ya jeshi, mtu yoyote. Subhanallah, na kwa ukweli wakawa wanaenda hivi, jeshi naenda mstari kisha baada yake mstari wa pili, na wao wanaenda, ila kidogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaona kitu kwa mbali kinang'ara, akauliza nani hii? Wakasema hii khawdha. Khawdha ile mtu anapigana anavaa kitu katika kichwa chake. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema mleteni, ila mmoja katika jeshi ya Uislamu alikuwa kaenda mbele. Subhanallah, nani huyu? Huyu sahabi anaitwa Abu Abs radhiallahu anhu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwambia hivi, kamuuliza kwa nini wewe, mimi sijatoa amri kama hamna mtu asiende mbele ya jeshi? Akamwambia Rasulullah, huyu ngamia wangu yani anakimbia na mimi sijaweza kumsimamisha. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yani kasirika alikuwa, akasema hivi wamfunge. Akafungwa, lakini baada ya muda akamwachilia, kwa sababu anataka kuwapa watu kama amri lazima ikitoka waifuatilie vile vile, wasiwe wanafanya maanake ilivyotokea, mnakumbuka vipi Ghazwati Uhud, Waislamu hawajasikia amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikatokea mashakil. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hataki katika hii vita hivi iwe kuna hasara upande wa Waislamu. Almuhim, fa alikuwa anataka jeshi iwe pamoja, inaenda pamoja, hamna mtu yoyote, watu wote wanasikiliza maneno, ndio ilikuwa hivyo. Na wao wanatembea, ila nyuma yao wakaona kuna jeshi namba yake 4,000. Na nani huyu? Mnamkumbuka Uyaina ibn al-Hasan, yule mjinga kaja na jeshi yake. Sasa wako nyuma ya jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanaenda upande wa Yahud, na hii hatari, na Waislamu washaanza kutia wasiwasi kwa sababu mbele yao wako Wayahud sasa na Waislamu wako katikati wao 1400, na nyuma yao jeshi nakuja ya huyu Uyaina ibn Hisn al-Ahmaq al-Mutaa, yule mjinga. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampelekea barua, akamwambia hivi, unitoka kwa nini? Akasema hivi, mimi nawatoka kuwasaidia Wayahudi awa hulafai, yani mimi na yao tunayo mkataba. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Uyaina, wallahi la aftahanna Khaybar, wallahi inna Allaha wa'adani an yaftaha li Khaybar farji'. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Uyaina, mimi nitaifungua Khaybar na Allah subhanahu wa ta'ala kanipa ahadi kama mimi nitaifungua Khaybar, kwa hiyo rudi, usifanye mashakil. Uyaina akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi, anta taftahu Khaybar, wallahi la tudhbahanna fi Khaybar wa na'khudhuk antu kull haula nakhudhukum asra. Yani wewe ndio utafungua Khaybar, sisi tutakuchinja na tutakuchukua wewe na wenzako wote tutawateka. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajaribu azungumze naye, anajaribu kumfahamisha, hamna faida. Fa hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hatari, jeshi 4,000 iko nyuma ya jeshi yake, itakuwa mushkila. Fa hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Uyaina, rudi, nitakupa tende za Khaybar kwa muda wa mwaka. Fa Uyaina akamwambia, wewe unazo kwanza, unanipa kitu wewe hauna. Akamwambia zitakuwa kwangu kwa mkono yangu.
Uyaina akamwambia haziko katika mkono wako. Vipi unatoa kitu haiko katika mkono wako? Akamwambia mimi najua zitakuwa katika mkono wangu. Uyaina akakataa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anaenda na jeshi yake na wale wako nyuma yao, Uyaina na jeshi yake wako nyuma yao, wanatembea subhanallah. Ila Uyaina katoka katika jeshi yake akaenda yeye mbele, akaenda mpaka akaingia katika qal'a za Yahud, hisn ya Yahud, akaingia ndani. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampeleka Sayyidina Saad ibn Ubada, akamwambia jaribu uzungumze na Uyaina. Kweli Sayyidina Saad ibn Ubada akaenda akajaribu, akamwomba Uyaina atoke azungumze naye, akatoka Uyaina akamwambia Saad ibn Ubada, ya Uyaina, rudi, usifanye mashakil, usilete mashakil katika kabila yako ya Ghatafan. Allah subhanahu wa ta'ala kama ahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Khaybar itakuwa yetu na sisi tutakupa tende za Khaybar muda zote, so nusu yake, kwanza ilikuwa nusu, sasa tutakupa zote kwa muda ya mwaka. Uyaina akakataa. Subhanallah, kila akiambiwa kitu anakataa. Mjinga, ahmaq na mutaa, na mjinga na anasikilizishwa na Sayyidina Saad ibn Ubada kajaribu huku na huku azungumze naye, kila akimpa kitu Uyaina anakataa. Subhanallah, akamwambia ya Uyaina, tukifungua sisi Khaybar hautapata kitu, hautapata tende moja na hautapata ila kwa upanga. Sasa yani itakuwa vita baina yetu sisi na nyinyi. Uyaina akamjibu Sayyidina Saad, haihat haihat, hauwezi sisi nyinyi mtatuweza sisi na Wayahudi hamwezekani, hamtatuweza sisi, tuna nguvu kushinda nyinyi na tutakuonesheni. Uyaina rudi, Uyaina hamna faida. Sayyidina Saad ibn Ubada akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamhadithia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hasbunallah wa ni'mal wakil, tawakkalna ala Allah, tuendelee. Subhanallah, jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaenda na nyuma yake, yani ni kuwa mbele ya jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wayahudi wako katika makala yao, ndani yao wako 11,000 watu wanapigana na Uyaina yuko nayo ndani, na jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wao wako 1400, na kuna nyuma ya jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeshi ya Uyaina ibn Hisn namba yake 4000. Kidogo inatoka kitu cha ajabu, wanasikia katika jeshi ya kina Uyaina mwanaume wale 4000 anapiga kelele, anasema anapiga kelele anasema hivi, wake zenu wanipatikana na hatari, nendeni mkawasaidie watoto wenu, nendeni kawasaidieni wake zenu, nendeni kawasaidieni watoto wenu, anidruku nisaakum, anidruku auladakum. Wale watu 4000 wakaogopa, wakasema akid kuna kabila inaingia katika kabila yetu, sasa watoto wetu wanauawa na wake zetu. Wale watu 4000 Wakarudi sasa, wanataka kurudi katika kabila yao wasaidie watoto wao na wake zao. Wakapeleka na barua kwa Uyaina, Uyaina, tara kabila yetu inikuja kabila ingine iniwaingilia, sasa urudi. Uyaina akachukua wale 1000 ndani katika hisn ya Wayahud, na yeye mwenyewe akarudi na wale 4000 wakarudi. Kufika katika kabila yao Ghatafan, wakaona watoto wao na wake zao wako katika salama. Wakauliza, hamna kitu chochote? Hamna. Hamna mtu yote kaja kukufanyeni kitu kibaya? Hamna. Amana, amana, salama, salama. Akasema hamjampeleka mtu nyinyi, anasema hivi turudi, nyinyi mnipatikana na kitu kibaya? Akasema hatujaleta mtu yote. Subhanallah. Na mpaka leo tarikhi haijui nani huyu alipiga kelele akasema wakarudi jeshi ya Ghatafan. Subhanallah. Ulama wengi wanasema labda huyu malaika Allah subhanahu wa ta'ala kawaleta kwa sababu wa hii jeshi irudi. Subhanallah. Fa Uyaina baada kuona hivi kama amana katika kabila yake hajasikia, akachukua wale jeshi yake 4000 na wale 1000 alifika nao 5000, wakarudi wakasema turudieni Khaybar. Lakini watafika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari kashaifungua nusu ya Khaybar, yani watafika washachelewa. Almuhim, subhanallah, na Rasul sallallahu alaihi wasallam na wao wanatembea, akasema nani atoe nashid. Nashid ile Najua yani kutoa kasida. Fa mmoja min sahaba ridwanullahi alaihim anaitwa Amir ibn al-Akwa, ndugu yake Salama ibn al-Akwa, alikuwa na sauti nzuri, na walikuwa ngamia usiku wanapenda wakitembea katika safari wasikie kasida. Akaanza Sayyidina Amir ibn al-Akwa ana sauti nzuri, akaanza kutoa kasida nzuri nashid kwa sauti yake. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapendezewa, anasikiliza na masahaba na usiku na wao wanatembea, subhanallah, na mangamia ikaanza yanaenda hivi kulia na kushoto mpaka inataka kudondoka. Sasa juu ya ngamia, juu yake wanawake wanipanda zile haudaj, na wale wanawake wako ndani ya haudaj, na ngamia kwa ile sauti nzuri inaenda kulia kushoto mpaka chini, yani wana kidogo wanawake wanataka kudondoka. Subhanallah. Fakawapeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, yani polepole mwambie mangamia kwa ile sauti yake vipi nzuri, yani inaenda hivi kwa kudeka mpaka zile haudaj zinataka kudondoka. Fa subhanallah, kwa uzuri wa sauti ya Amir. Fa hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Amir, ya rifqan bilqawarir. Hii hadith rifqan kwa wanawake, pole pole kwa wanawake, ndio hivi inifika hadith rifqan bilqawarir. Qawarir Rasul sallallahu alaihi wasallam katushabih sisi kama nini, chupa za kioo, manake zinavunjika upesi. Subhanallah, kwa sababu mwanamke ukimpa neno lolote linamuumiza kama anavunjika. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia rifqan bilqawarir. Fa Sayyidina Amir na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamalizia akasema yarhamukallah. Sayyidina Umar bin Khattab aliposikia hivi akasema wajabat, yani itafika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajamwambia mtu yarhamukallah illa akafa, akapata shahada. Fa Sayyidina Umar akafahamu kama Amir atakufa, atapata shahada. Subhanallah. Fa hata Sayyidina Umar akasema ya Rasulullah, akiwa nasie ana sauti yake nzuri, lakini subhanallah alqadar itakuja, itafika kwa Sayyidina Amir na atapata shahada. Wakaanza kukaribia karibia Khaybar, mabustani za Khaybar na mazraa zao zinaonekana kwa mbali. Masahaba wakaanza kupiga makelele, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, lakini kwa sauti. Fapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia arbi'u, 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 yani ala anfusikum, yani msiseme kwa sauti sana. Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi hamumuombi mtu hasikii, Allah subhanahu wa ta'ala anasikia. Innakum la tad'una asamman, Allah subhanahu wa ta'ala anasikia. Wakaanza kufanya dua sahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipofika ile laila usiku, wanifika wao usiku Rasul sallallahu alaihi wasallam na masahaba katika Khaybar. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kashusha usingizi kwa Khaybar, wakalala wote kimya, na ikawa kuna kimya sana. Khaybar walikuwa wa Mayahudi wanafanya nini? Usubuhi kitoka kabla ya jua kutoka, wale muzariin wanafanya kazi katika bustani, kabla hawajatoka wanatoka wale fursan, yani kama wale wanalinda, wanachee kwanza, hamna jeshi hamna chochote, kisha wanawachia wale muzariin watoke. Taban Wayahud wanakaa katika, nikwambia, qala, zile qala zina milango, milango zinafunguliwa, kisha wanatoka wale kwanza walinda, wanatizama, wanaona amana amana, kisha wanatoka wale watu wanafanya kazi katika mabustani yao. Sasa siku hiyo wanilala wote, Allah subhanahu wa ta'ala akashusha usingizi wote, wakalala, hawajaamka ila jua lilivyotoka. Jua lilivyotoka hawajapata time wale wanalinda watoke, wakatoka wale muzariin. Kabla kufika wale muzariin, haraka haraka wanitoka, wanifika, wanaingia katika mazraa zao na bustani zao, ila wanaiona jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kupiga kelele, Muhammadun wal khamis, Muhammadun wal khamis. Nini Muhammadun wal khamis? Yani Muhammadun na jeshi yake, Muhammadun na jeshi yake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu kwa sauti, na yeye akamwambia kharibat Khaybar, yani kharibat Khaybar, Khaybar itaharibika, kharibat Khaybar, Khaybar itaharibika. Inna idha nazalna fi sahati qaumin saa sabahu lmundhirin, sisi tukishuka katika pahali Itaharibika yote Khaybar. Na hii alama ya kwanza kama Rasul sallallahu alaihi wasallam na Waislamu watashinda. Subhanallah, masahaba walikuwa wana hamasa sana, wakataka ala tul kupigana. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi, pole pole, msiombe kuonana na adui wenu, na kama mniwaonana nao msubiri. Fa hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akaanza kusoma dua, Allahumma anta rabbuna wa rabbuhum. Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndo Allah wetu, Mungu wetu na Mungu wao, na nawasihim biyadik wa nawasina biyadik, kichwa chetu katika mkono wako na vichwa vyao juu ya mikono yako pia, katika mikono yako afwan, na wewe ndo utawaua hawa Wayahudi. Na hii anaonyesha masahaba kama sio nyinyi mtapigana kweli mashujaa na nini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo atawaua. Fa kusafisha nia, kwa sababu isiwe katika nia kitu sio sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampa yule atalinda muaskari ya Waislamu Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, na yule ataangalia chakula, maji, kila kitu Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya vita, kabla ya chochote, akapeleka mtu awaambie Mayahudi na kuambieni vitu vitatu, chagueni. Ya kwanza, muingie katika Islam, semeni shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, mtakuwa ndugu zetu na mtakuwa na sisi na mtakuwa katika amani. Ya pili, toeni aljizia. Aljizia pesa inakuwa inatolewa, lakini wanabaki katika dini yao, lakini wanakuwa chini ya hukumu ya Waislamu. Ya tatu, vita. Fa Wayahudi wakamsikiliza ile barua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia vitu, tutakuleteni jawabu baada kidogo. Waislamu yuko wanangoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanangoja jawabu yao. Jawabu ikaja, inifunguliwa milango ya qal'a ile hisn, ila Wayahudi wanitoka jeshi kubwa kama nini. Waislamu wakashangaa, wakaanza kupigana. Waislamu na Mayahudi wanapigana, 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 subhanallah. Lakini ilikuwa Waislamu wana nguvu sana. Wayahudi wakaanza kurudi, wakarudi, wakaingia katika qal'a zao, wakafunga na milango. Kimya sasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa akawaambia hivi, kateni nini mitende. Wakaanza Waislamu kukata mitende, 400 mtende wanikata. Kwa nini? Kwa sababu Wayahudi wanapenda mali, wanapenda pesa, na kweli moyo zao zikaanza kutoka. Wakaanza kuambia wale wakubwa wao, akianza kukata mitende yetu tutabakia bila mali, bora tutoe jizia, tutoe zile pesa, na bora tufanyane mkataba na sulh. Lakini wakubwa wao wakakataa, wakasema abadan, hatusilimi, tutapigana naye. Kidogo ukafunguka ule mlango, akatoka mmoja faris mkubwa katika Khaybar na shujaa katika shujaa wa Yahudi anaitwa Marhab. Na hii hisn, hii qal'a inaitwa Hisn Naim, yani jina lake Hisn Naim. Na ilikuwa wao wanayo kila qal'a, qal'a, qal'a nyingi, na kila qal'a yuko mmoja. Mkubwa wa hii qal'a anaitwa Al-Harith, ndugu yake Marhab Myahudi. Sasa Waislamu walivyotoka yule Marhab peke yake, ukadhania yeye anataka kupigana na mtu, ndio ilikuwa hivi zamani. Kidogo wanaona Al-Harith anatoka na nyuma yake jeshi, wakaanza kupigana na Waislamu, wanapigana na Waislamu, wanajaribu, wanajaribu. Subhanallah, hapa mwanzoni Waislamu wakashindwa, ikaanza kupigana na Wayahudi. Subhanallah, mpaka wakafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kupigana nao, ikawa vita kali sana. Subhanallah, ila Wayahudi wakaanza kuogopa, wakarudi, wakarudi, wakaingia ndani ya qal'a zao, wakafunga na milango. Wakawa Wayahudi wao ndio wanachagua time gani wafungue ile qal'a watoke wapigane, time gani wanarudi wanafunga. Fahapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia Waislamu wapumzike, laanu hawajapumzika. Fa subhanallah, mmoja katika Waislamu anaitwa Mahmud ibn Maslama. Huyu Mahmud ibn Maslama ndugu yake Muhammad ibn Maslama kaona kuna qal'a ya zamani hamna mtu anakaa, akasema niende mbali hivi nipumzike peke yangu. Akaenda akakaa chini ya ile qal'a anapumzika. Wayahudi kumbe wanamtizama juu, wakasema nani amuue huyu Marhaba? Akasema mimi nitamuua. Akaenda akafika paka ile qal'a ile hamna mtu ya zamani, Juu, akachukua jiwe kubwa akalitupa jiwe kubwa juu ya kichwa ya Sayyidina Mahmud ibn Maslama. Subhanallah, wanasema kaumia vibaya sana juu ya kichwa chake mpaka ile ngozi ya kichwa chake inadondoka katika uso wake. Subhanallah, damu zikawa zinatoka sana, lakini akaamka subhanallah, akaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mwangalieni, yani fa kidogo akafa. Subhanallah, akawa huyu mtu wa kwanza anakufa katika Uislamu, akastushhid Sayyidina Mahmud ibn Maslama, ndugu yake Muhammad ibn Maslama. Alan Waislamu wako wanapumzika kidogo, wanaona Wayahudi wanatupa mishale, natupa mishale, natupa mishale sana. Waislamu wakawa hawawezi hata kupumzika, siku nzima wanapigana, na sasa wanatupiwa mishale mpaka ino mshale ukaja katika kidole cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaumia. Fahapa Sayyidina Al-Habab ibn Mundhir akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, hii pahali sio sawa, angalia mishale inatufika, lazima tubadilishe pahali. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema sawa, lakini sio sasa hivi, baadaye wakisha wao kupumzika tutatoka. Na kweli walivyosimama usiku kutupa mishale, Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema wabadilishe pahali. Ikaja siku ya pili. Siku ya pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hamna mtu anatoka au anapigana ila kwa idhni yangu. Ikifunguliwa milango ya qal'a zile husun, hamna mtu anapigana ila kwa idhni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, ikafunguliwa zile qal'a, wakatoka Wayahud. Subhanallah, ila mmoja katika Waislamu katika kabila ya Bani Ashja akatoka bila kumwomba ruhusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda akauawa. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahamaki sana, akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, na yule alimuua nani? Marhab, yule shujaa wa Yahud. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la tahullu aljanna liasi, aljanna haingii mtu ka asi, kajasikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kuonesha kama lazima usikilize maneno yake na isiwe kuna mashakil. Almuhim, kidogo mlango ukafunguka tena wa qal'a. Ilivyofunguka akatoka mwanaume mweusi rai wa ghanam, alikuwa yeye anatizama mbuzi wa Yahud. Akaenda na zile mbuzi zote, akaenda mpaka katika muaskari ya Waislamu, akaomba aonane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaingia akasema, ya Rasulullah, ana rai, mimi naangalia hizi mbuzi wa Yahud na hizi amana kwangu, na mimi na ashhad an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Kaslimu. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafurahi, kisha akamwambia nifanye nini kwa hizi mbuzi? Farasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia zirudishe kwa Yahud. Akamwambia mimi al'an naslimu, na Wayahudi wakijua wataniua, na zichukueni nyinyi ya Rasulullah. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, mimi sizichukui hizi amana, hatuwezi kuchukua chochote mpaka vita vishe. Angalia ni vipi amana za Waislamu, maana hawa maadui sasa. Fa Rasul akasema tab nifanye nini? Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia zipeleke. Akasema vipi zitaenda? Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia zipeleke. Zitapotea? Akamwambia zipeleke. Subhanallah, yule rai akafanya na fimbo lake, ila wakaenda paka milango ya hisn, zikafunguka zile hisn, wakaingia zile mbuzi zote, khalas wakasharudisha amana. Alan zilivyoingia zile mbuzi kidogo tu ikafunguka milango, wakatoka Mayahud. Ikaanza subhanallah, mtu wa kwanza akasharik na Waislamu kupigana, huyu rai yule alitoka kaslimu baad salat alfajr, kabla yani alikuja baad salat alfajr ndo akaslimu, akauawa kabla ya salat aldhuhur. Famtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Akasema yule mtu anataka kumwona mwanaume min ahli aljanna hajasali lillahi raka, raka moja hajasali, amtizame huyu. Subhanallah. Na yuko na hur wawili, hur al-ain wawili wako naye radhiallahu anhu. Angalieni jamani, aljanna iko karibu sana katika hadith, kushinda iko karibu kushinda viatu vyako. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Inna aljanna la aqrabu min ahadikum min shirakin alayh, na pia annar, moto. Kwa hiyo safi nia, wacha nia yako nzuri, weka kila kitu kizuri ashan Allah subhanahu wa ta'ala ajue nia yako safi, na iwe khatima zetu wote insha Allah khatima nzuri. Almuhim, Ikaanza hiyo hisar Hisni Naim, hiyo jina ya qal'a ya Hisni Naim inashtad, huku Waislamu wanajaribu na huku Wayahud wanajaribu. Ikapita siku, baada ya siku ikapita wiki, na wao wanapigana. Baada ya wiki ikapita siku 10. Katika ile siku ya 10, subhanallah, hamna kitu, hamna huyu kashinda, huyu kashinda, hamna chochote. Siku hiyo akashuka huyu Marhab, huyu shujaa wa Yahud, akaomba apigane na mtu. Subhanallah, na alikuwa taban nikwambia ni shujaa na faris na anajua kupigana huyu Marhab, na akaanza kutoa qasida, anasema qad alimat Khaybar anni marhabun, yani Khaybar yote inajua kama mimi Marhab. Shaki silahi batalun mujarrabu, mimi nikishika silahi yangu mimi shujaa na batal. Sayyidina Ali bin Abi Talib akamtokea na akasema ana alladhi sammatni ummi Haidara kallaythi ghabati shadid alqaswara, mimi naitwa laqab yangu wananiita Haidar. Haidar yani simba, nikiingia katika ghaba na mimi shujaa kama simba. Fahina Sayyidina Ali anataka kumtokea Sayyidina Muhammad ibn Maslama, akamwambia la ya Ali, huyu kamua kakaangu Mahmud, kwa hiyo mimi kisasi kiko kwangu mimi ndo nitamtokea. Na kweli Muhammad ibn Maslama akamtokea, wakaanza kupigana. Kupigana, Waislamu wanaona na huku Wayahudi wanaona, ben Marhab na ben Sayyidina Muhammad ibn Maslama. Inipita saa wanapigana mpaka wakafika katika miti, wakaanza kupigana mpaka wakapita mti mkubwa beni yao, kwa ile wanapigana ule mti ukabaki haina mpaka majani wala ghusun, inibaki just ule mti fakat. Subhanallah. Ila kidogo Sayyidina Muhammad ibn Maslama akampiga kwa mguu wake, akadondoka Marhab. Marhab kudondoka akajua khalas maut, akamwambia niue. Sayyidina Muhammad ibn Maslama akamkata mguu wake wa pili, akamwambia sikuue mpaka uone mauti, kama ulivyo maskini ukamua ndugu yangu bila yeye mwenyewe kujua, bila ugomvi, bila kichochote ulimuua, na ndugu yangu alikuwa kakaa anapumzika, lan utaona mauti. Akamwacha damu zinatoka na miguu yake ni katika, akaondoka. Sayyidina Ali bin Abi Talib akaja akammalizia, akamuua. Taban akachukua silaha ya Marhab. Nikwambia ni mtu akimua mtu anachukua kila kitu chake, silaha yake, kama nguo, kama kavaa pete, kama kavaa mikufu, yote inachukuliwa, inakuwa ya yule mtu alimuua. Akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamuonesha, akamwambia ya Rasulullah, mimi namuua Marhab. Hapa Muhammad bin Maslama anaona vipi, mimi masaa niko napigana naye nikamuumiza, wewe unienda tu basi unimuua dakika. Akamwambia ya Rasulullah, mimi sijamwacha ila kaona mauti, mimi nilimuua. Fa Mtume Muhammad, kwa nini? Kwa sababu hii sharaf, nani kamuua mkubwa wa Yahud, shujaa wa Yahud, yani inabaki sharaf kwako. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Ali, Muhammad ibn Maslama ndio kamuua, mpe silaha yake, mpe kila kitu chake, mpe Muhammad ibn Maslama. Na hivi kawawa yule Marhab. Akatoka nani? Kaka yake Al-Harith. Nilikwambieni huyu Al-Harith alikuwa pia naye batal. Hii family ya Marhab wote mabatal, wote walikuwa mashujaa. Fakatoka Al-Harith akataka kupigana, akamtokea Sayyidina Abu Dujana. Sayyidina Abu Dujana ala tul akamua Al-Harith. Akatoka kaka yao watatu anaitwa Yasir. Huyu Yasir alikuwa mrefu, urefu wake wa ajabu, yani mrefu sana. Wanasema kwa time ya sasa walikuwa wanasema khamsat adru. Khamsat adru yani kwa yetu mita 2.5 urefu wake, yani mrefu mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamshangaa kwa urefu wake. Akasema hivi huyu khamsat adru, wasahaba wakamwambia la ya Rasulullah, mrefu zaidi. Fa Sayyidina Zubair ibn Awam radhiallahu anhu akamtokea, lakini mamake alikuwa yuko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyida Safiya, shangazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaogopa kwa mtoto wake, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, huyu atamuua mtoto wangu, huyu vipi yani ye mrefu mkubwa imlaq yani. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Zubair atamuua insha Allah. Na kweli akatoka Zubair na akaanza huyu Yasir alikuwa anatoa kasida, akasema alikuwa na yeye anatoka anasema kasida, Anasema hivi nini? Qad alimat Khaybar anni Yasirun, Khaybar yote inajua kama mimi Yasir shaki silahi batalun, mimi batal na mimi mghwar. Fasayidna Zubair na yeye akatoka akatoa na yeye kasida akasema qad alimat Khaybar anni zabaru, yani Khaybar inajua kama mimi Zubair, mimi batal na mimi shujaa. Subhanallah, wakapigana muda ya saa, Zubair akamua Yasir. Rasul sallallahu alaihi wasallam akakabbir akasema Allahu akbar. Vipi kamua Sayyidina Zubair? Kamua huyu al-imlaq mkubwa wa Khaybar na shujaa wa Khaybar. Na hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema likulli nabiyyin hawari wa hawari Az-Zubair, kila nabii anayo hawari. Hawari yule anasimama naye na ana munsur, na mimi hawari wangu Az-Zubair. Sharaf ya Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu. Akatoka ndugu yao wanne, subhanallah, anaitwa Amir, na yeye pia anatoa kasida, akamtokea Ali bin Abi Talib akamua. Kisha akatoka khalas, wale ndugu wote washamalizika. Akatoka mkubwa wao anaitwa Usaid min sadat wa Yahud, akamtokea Muhammad ibn Maslama akamua. Wayahud walivyoona kila mtu anamtokea mabatal wao mashujaa wao wote, sasa mmoja mmoja anauawa, wakaanza kujua kama haiwezekani wasimame katika uso ya Waislamu. Katika wiki ya pili, imeshapita wiki mbili sasa, siku 14 ile Waislamu walifungua Khaybar siku ya 15. Kabla hii siku ya 14 nitokea kitu, tutakuja kuona wiki inakuja insha Allah kitu gani kinitoka na vipi Rasul sallallahu alaihi wasallam kafungua Khaybar. Msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تفتح لنا بها أبواب الخير والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها ولينا ونصيرنا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.